Hapa Kenya mtu wa PP1 ndio mtu wa university huko TZ. Mtu wa PP1. Na kesho Oscar Sudi anakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho. Huyo ndiye atakuja huko kuwafundisha. Degree yenye Oscar Sudi ako nayo huko ni ma masters. So tutampeleka huko afundishe nini? Watanzania lazima mtuheshimu. Lazima mtuheshimu. Kwanza nyinyi, mimi nashangaa maviwete wanatoka huko Tanzania, wanafikanga hapa Kenya aje kama wana mguu. Yaani kiwete amekubali atembee kutoka Tanzania hadi Kenya ili aishi tu Kenya, kwa sababu hapa kuna freedom.
Safi, karibu tena mtazamaji. Hapa ni Bonita Media na niite Boniface Owino. Kukumbusha tu mtazamaji kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, naomba ukachukua sekunde yako moja ama zako mbili, uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni uweze kuniambia maoni yako ni gani, na vile vile pia ni vyema uniambie unatazama video hizi ukiwa wapi. Ikiwa uko Kenya, uniambie unatazama ukiwa pande gani ya Kenya, uko kaunti gani. Unaweza ukaniambia tu uko kaunti 001, 002, 047, hivyo hivyo tu, na mambo itakuwa sawa. Vile vile pia ikiwa unatazama video hizi ukiwa nje ya nchi, ni vyema uniambie uko nchi gani. Unaweza ukaweka bendera yako ili ninajua ya kwamba uko nchi gani, ama waweza ukaniambia tu kwamba wewe uko Tanzania, uko Uganda, uko wapi, pale popote pale ambapo ulipo, uko Somalia, popote pale Ethiopia, Sudan, South Africa, kokote kule tu mtazamaji, na mambo itakuwa sawa. Sasa tukirudi kwenye mjadala mtazamaji, mwanzo wacha nishukuru wale watu ambao tayari washafanya hivyo, washaungana na familia hii, kwa sababu bila shaka kazi ambayo mnaifanya ni kazi nzuri sana na lazima niwapongeze kwa sababu kazi yenu ndio inafanya hii channel inakuwa jinsi ambavyo inakuwa kwa kasi sana tena zaidi. Mtazamaji, wacha tuingie kwenye mjadala na nianze na kusema hivi ya kwamba Wakenya wameamua kupause, wamepiga Wakenya wamezungumza, wamepigana sana, wamepiga Kenya sana, so wakaamua ya kwamba wacha tutulie kidogo, tupumue, tuende tukaanzishe vita tu kule upande wa Tanzania, alafu tuwaache wakorofishane wao wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hilo ndio jambo ambalo linaendelea mtazamaji. Na kitu ambacho naweza nikasema ni mimi binafsi nilikuwa najua hapo awali, nilikuwa najua kwamba Mama Suluhu Samia, huyo ni rais wa Jamhuri ya Tanzania, alikuwa miongoni mwa wale marais ambao walikuwa wanaangaliwa sana, haswa kwa sababu alikuwa pengine alikuwa mwanamke, na wajua uongozi wa mwanamke pia kuna jinsi ambavyo inaweza kuwa na iko na heshima, haswa jinsi ambavyo yeye alikuwa, I think Samia ndiye alikuwa rais wa kwanza kama mwanamke mkoa wa Magharibi. In fact, I don't maybe if, is there any president, female president who has served in Africa apart from Samia? Maybe kama yupo unaweza ukaniambia kwenye sehemu, lakini currently I think Samia, okay, Samia alikuwa mtu wakati ambapo alikuwa anaanza alikuwa mzuri sana. Watu walikuwa wanampongeza, Mama Samia ni mama mwanamke mzuri sana, mwanamke bomba ambaye anaelewa mambo jinsi ambavyo yanaendelea, nini nini, mambo mengi tu mtazamaji. Hadi ikafika wakati hapo. So I think where the problem started, because kwenye hii video naomba tuzungumze sana kwa sababu ya tukio ambayo yalifanyika kule upande wa Tanzania wakati ambapo kina Martha Karua walienda kule, na imeleta tatizo kubwa sana, likafanya parliament ama bunge la Tanzania kuzungumza vibaya sana, kuzungumza, kutaja, kusema, kutamka mambo ambayo yanaweza yakaleta shida kwao na kwa nchi yao, na pia kuleta shida sana kwake Samia Suluhu bila kuangalia ya kwamba nchi yao iko aje. Kuna wakati ambapo Babu Owino alienda Tanzania, na Babu Owino kwenda Tanzania alikatazwa kabisa kabisa kuingia Tanzania na akaleta shida. Babu Owino akasema ya kwamba Samia si mtu ambaye nyinyi mnamuona, pengine mnaweza mkamuona kama ni mtu mzuri, lakini mambo sio hivyo. Huyu mtu ni mtu mwingine tofauti sana jinsi ambavyo tunamuona. Wako watu wakalichukulia kama Babu Owino ni mtu wa mzaa, ushaelewa kwamba Babu Owino anazungumza mambo na mzaa tu, mambo sio hayo. Suluhu ni mtu mzuri, rais mzuri, anaelewa, na pengine kama Babu alikatazwa kuingia Tanzania, pengine kulikuwa na sababu zake tu. Ikaenda hivyo hivyo, ikaenda hivyo mpaka sasa wakati ambapo Martha Karua pamoja na ilikuwa Martha Karua, Willy Mutunga, na hao wengine hasa kina Hanifa na Boniface Mwangi kwenda kule upande wa Tanzania, na shida ikaletwa sana wakati ambapo kina Martha Karua waliregeshwa kwenye uwanja, wakiwa kwenye uwanja wa ndege waliripotiwa kwenye uwanja wa ndege, yani hawakukubaliwa kuingia Tanzania jinsi ambavyo walikuwa wamepanga. Sasa jana kuna baadhi ya wabunge wa Tanzania ambao walikuwa wanazungumza, na kuna huyu wa kwanza hapa mtazamaji, nataka nikuwekee video tofauti tofauti ya wabunge wa Tanzania wakati ambapo wanazungumza, ili nawe pia ujue kile ambacho nakwambia ni ya kwamba kuna vita ambayo inaweza ikaibuka kati ya Tanzania na Kenya, kwa sababu wabunge okay, naweza nikasema kwamba pengine inaweza kuwa kwa wabunge na wananchi, lakini sidhani kama inaweza kuwa kwa wabunge wa Kenya na wabunge wa Tanzania, kwa sababu hii vita sio ya wabunge wa Kenya wa Tanzania. Na hata sijui ni kwa nini wabunge wa Tanzania, okay, wanaweza wakaingilia kwa sababu pengine ni nchi yao, wanajaribu kuilinda, lakini kuna njia mingi sana ya kulinda nchi. Kisha niseme hivyo kwamba kuna njia mingi sana ya kulinda nchi. Kuna matamshi ambayo unaweza ukayatamka au unaweza ukayasema na yalete shida sana kwa nchi yako wewe mwenyewe, ukidhania kwamba pengine unailinda na maneno yako, kumbe unaitia mashakani. Sasa huyu mbunge anasema kwamba Watanzania walifanya makosa kubwa sana kumwachilia Martha Karua, wangemfinya, wangemfanyia mambo, wangemalizia kule upande wa Tanzania.
Tulikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule, na hili kosa lisitokee tena hapa. Hivi mtu anatoka huko analeta ujinga wake hapa, halafu eti anarejeshwa nzima salama salimini kweli? Na yule anayesema anadai kapigwa eti anashuka kwenye gari anajichechemeza kweli? Yule alikuwa apigwa arudi na mitungi ya gesi kule kwao, anapumulia gesi. Wengejua Tanzania, wengeona makali ya jeshi la Tanzania. Lakini eti leo mtu anadai kapigwa, anazungumza tu kule, anaendelea kuzungumza. Tumemwacha Martha Karua anaendelea kuzungumza akiwa Kenya kule. Mheshimiwa Waziri, hili lisitokee tena. Anayekuja kwetu tunamalizana naye hapa hapa. Anaingia ndani ya 18 zetu tumalizane naye hapa hapa. Wanavyotaka tunataka. Sisi hatujashindwa na sisi hatuwaogopi. Wasifikirie kama walivyoweza kufanya kule kwao watakuja kuchochea Tanzania iwe hivyo. Tanzania ni nchi tunayoheshimiana. Tanzania ni nchi ambayo tunaishi kwa urafiki na udugu. Sisi tunaheshimu sheria zetu. Wao tuliwaona kule walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile? Eti alafu mtu anakuambia tukasome kwao. Tukasome nini? Kipi tukasome?
Haya, Mheshimiwa
Sisi hatuna cha kusoma kwa Wakenya isipokuwa Wakenya watoke kule waje wajifunze kwetu, waje watalii kwenye nchi yetu waone, wafundishe namna siasa inavyofanywa.
Mariam, asante.
Tabia mbaya ambayo watu wanaichukua AI, wanaenda kuleta michezo ya ajabu, wanachora mapicha si mazuri kwa ajili ya kufanya bullying kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kama mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, ninakataa na ninakemea kitendo hiki kwa sababu hakikubaliki. Kama viongozi kwenye taifa hili, kwenye Biblia wapo, kwenye msahafu wapo, kwenye Kurani wapo, waheshimiwe. Aheshimiwe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kumfanyia bullying kwa sababu ni mwanamke, eti kwa sababu kawaje. No, ninakataa kitendo hiki kwa sababu si afya kwa taifa letu. Rais wetu yupo eti kwenye mitandao, mara kachorwa katuni hii, mara katuni ile. Nakemea, washindwe na walegee, kwa kuwa sisi ni wanawake, hatuwezi kuruhusu, haturuhusu tukio hili liendelee tena. Wasijenge mazoea, wakome, wasijenge mazoea, kwa sababu wakijenga mazoea, Mheshimiwa Mwenyekiti, watazoea kidogo kidogo, baadaye tutaona wameingia chumbani, watoke.
Hiyo video imenifanya nikajiuliza maswali mengi sana. Swali la kwanza ambalo nimejiuliza ni hii: wakati huyo mbunge anazungumza, je, huyu mbunge anakumbuka ya kwamba kuna Watanzania ambao wanaishi Kenya? Na wakati ambapo anasema hivyo, wale ambao wanaishi Kenya kama Watanzania Wakati ambapo sasa Wakenya wataamua ya kwamba wanataka kuwa mistreat, kuna mtu ambaye atakuja kuwatetea, kwa sababu wao wenyewe washasema ya kwamba mtu yote akitoka Kenya akienda Tanzania lazima ataadhibiwa. So wakati ambapo unatoka Kenya ukienda Tanzania unaadhibiwa na ilhali hujafanya kosa lolote, wale wa Tanzania ambao wako Kenya pia sinamaanisha kwamba wenye wako Kenya waondolewe basi wadhalalishwe na wahudumiwe jinsi ambavyo anasema. Sio vibaya, unajua nimekuambia vizuri kwamba sio vibaya kutetea nchi yako, lakini kuna yale mambo ambayo unaweza ukayasema na bila wewe kujua kwamba inaweza katia nchi yako mashakani. Mwingine amezungumza na anasema vizuri ya kwamba wakati ambapo hizi video, okay, hizi vitu zinafanyika Tanzania, ya kwamba kuna video ambazo zinashikwa Tanzania, hivi itakuwaje kwamba Wakenya wenyewe wanayapata na Wakenya hawako Tanzania?
Tukafanya kila tunachofanya, tukafanya any kind of bullying kwenye mitandao, na mbaya zaidi tunasema Wakenya wanafanya, lakini Watanzania tunachukua tunasambaza kwenye mitandao. Na mamlaka husika za nchi mko wapi kuona kwamba okay, bullying inafanywa, cyber bullying inafanywa na hao watu wa nje tunasema, lakini zinasambazwa kwenye mitandao ya Kitanzania. Where are we? Kwa nini tunaruhusu hii? Ni udhalilishaji, na unaweza kuona kama ni udhalilishaji kwa sababu mama, yani rais wetu ni mwanamke. Nikafikiri kama angekuwa ni mwanamume, hizi cyber bullying ambazo zingeendelea zingeweza kufanyika. Lazima tukatae. Tukiendelea kujua kwamba sisi sote ni watoto wa mama Afrika Mashariki, mamlaka za nchi ya Tanzania na mamlaka za nchi jirani, ambapo nimeona, sijaona nchi jirani mamlaka zake zikikondemu hili. Mshirikiane mambo ya ndani ya hapa, idara ya mawasiliano na kule Kenya, tuwakamate hawa jenzi wakubwa. Lakini kuna klipu zingine ukisikiliza, Mheshimiwa Naibu Spika, tonation ya Kiswahili ni Mtanzania. They are just hiding kwa yale ambayo yanatokea Kenya. They are pretending wanamzania.
Pekee nimpongeze na kumshukuru rais wangu mama yetu Samia, rais ambaye amekuwa rais wa mfano ndani ya nchi za Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapata tabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wa Tanzania tuna uvumilivu, lakini namna wanavyotuona uvumilivu tuliokuwa nao, jambo kubwa na la kupongeza, tunampongeza rais wetu kwa namna ya kipekee anavyotufundisha uvumilivu wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, uvumilivu wetu pia unaimarishwa na jeshi la polisi, namna wanavyoilinda Tanzania na namna wanavyofanya kazi ndani ya Tanzania, wanatufunza Watanzania kuwa watu wavumilivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda mrefu sasa umepita, Watanzania tunavumilia na tunavumilia na tena, lakini nafika wakati jeshi la polisi leo wabunge tumeamua kuwapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya.
Kitu ambacho huyu naye ako na point. Point yake ni hivi, na mimi naweza nikamuunga mkono. Wakati ambapo ujumbe unafika mahali fulani, kwa mfano kama hujatazama hii video ungejua kwamba nimeweka video. So inamaanisha ya kwamba lazima uingie mtandaoni na uende Bonita Media, ama hii video yenyewe uipate ukiscroll kwenye simu yako ama kwenye TV yako ama kwenye tablet yako ama laptop yako, ndio uje ukapate hii video. So inamaanisha kwamba kabla video kama wewe kabla hujapata video, video yenyewe imekuwa published na mtu. So huyo anauliza kwamba Wakenya wanapata ujumbe zetu kama Watanzania, wanazipata kwa njia gani? Wanazipata kwa njia gani? Yani inamaanisha kwamba sisi Watanzania ndio tunazitoa nje alafu Wakenya wanayapata. So hapa hatuwezi tukalaumu Wakenya sana, sisi wenyewe twapaswa kujilaumu wenyewe kwa sababu Wakenya wanapata ujumbe kutoka kwetu. Mwingine anasema kwamba tuheshimiane. And of course lazima tuseme ya kwamba heshima is a two-way traffic. Ukiheshimiana utaheshimiwa. Usipoheshimiana basi bila shaka sidhani kama kunaweza kuwa na heshima yoyote.
Tunaomba tuheshimiane ndugu zetu Kenya. Mheshimiwa Rais wetu, Your Excellency Honorable Ruto, tunakuheshimu sana. Do something. Demokrasia, that is not democracy in Kenya. Hiyo ni vurugu, na sisi kama jirani zenu tunasikitika. Kwa nini taifa linayumba kiasi hicho? Na nyie mpo, nyinyi askari wenu na nyie mmewazoea. Tuliwaona kwenye maandamano, mwandamanaji analeta vurugu, anakunywa maji, anampatia na askari naye anakunywa.
This is Tanzania, hicho kitu hakipo. Na hili jeshi la polisi hatujaliunda sisi, liliundwa tangu mwaka 1919 na mkoloni. Ilijulikana tu kuna watu watafanya vituko, lazima wasiwekwe ndani.
Na mtazamaji, kabla sikupa nafasi kwenye sehemu ya maoni, wacha niseme hivi ya kwamba Samia, sijui naweza nikasema kwamba Tanzania wamejiharibia. Nimeanza nikuambia kwamba kama kuna mtu ambaye pengine mimi nilikuwa nadhania kwamba ni rais mzuri, alikuwa ni Samia. Lakini amejiharibia, ameacha watu wake, wabunge wake wakamharibia jina. Wameharibu jina la Tanzania. Unajua, hatuwezi tukasema kwamba Kenya iliharibiwa. Okay, nataka tuangalie, tujaribu kuangalia hapa. Nataka tujaribu kuangalia Wakenya na Watanzania. Tofauti kati ya Wakenya na Watanzania ni hii. Wakenya wenyewe wamejitokeza na wanampinga yule mtu ambaye anataka kuharibu nchi yao. Huyo ni nani? Rais William Samoei Ruto. Ndio maana unaona kila wakati wanasema one term, Kasongo, Ruto must go. Inamaanisha kwamba wao wenyewe wajua ya kwamba huyu jamaa tukimwachia nafasi anaweza akatuangamiza, atatuumiza. So inamaanisha kwamba sisi binafsi, sisi wenyewe tunapaswa kuchukua nafasi yetu na tupiganie haki yetu kama Wakenya. Haya, kule Tanzania unakuja unapata kwamba Watanzania, yes, baadhi yao wanaumia, lakini hawataki kubali ya kwamba wanaumia. Kwa sababu gani? Wanajua vizuri ya kwamba wakijaribu kuzungumza pengine maisha yao itakuwa hatarini. So hiyo ndio tofauti. Hatuwezi tukasema kwamba Kenya na Tanzania wako kwenye ligi moja. Lazima tukubaliane kwamba hakuna nchi ambayo inaweza ikabishana na Kenya kwa namna yote. Wakati ambapo kulikuwa na maandamano ya majenzi, ilianza Kenya ikaenda kule Nigeria, niliona ilikuwa na Kenya ikaenda Nigeria, sijui ikaenda wapi. Ndio hiyo sasa mambo na kuweka nchi kuwa wazi. Usikie juzi Wakenya walienda kupiga kura kule upande wa Uganda, ila hali hata Uganda bado hawafanyi uchaguzi. So in other words, kitu ambacho najaribu kusema ni kwamba kucontrol Kenya ni ngumu sana. Na ukijaribu kuingia kwa vita na Wakenya, I think wewe mwenyewe ndio waumia. Hakuna Mkenya ambaye anaweza kaumia. Na nimesikia Sifuna anasema kwamba itabidi tuzungumze na ndugu zetu kwa lugha ya Kiswahili tukiwa pale kule parliament, ili angalau nao pia watuelewe, kwa sababu Kizungu, Kiingereza kwa Tanzania Kiingereza ilikuja na meli, au haielewi kabisa. Jinsi ambavyo Kiswahili ilikuja Kenya, ilikuja kwa watu wengine na meli, basi bila shaka Kizungu nao wa Kenya wa Tanzania wote ni kama hawaipati. Mtazamaji, ningeomba nami pia nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni, kwa sababu hayo ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa. Wacha tusikize baadhi ya mambo ambayo ya kuwepo na jinsi ambavyo yatakuwa kabla rais wawili hawajazungumza. Ila hali ingawaje nilimsikia Ruto siku moja akizungumza kwamba Wakenya wanapaswa kulinda nchi yao kutokana na vita kati ya Kenya na Tanzania. Mtazamaji, nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni, na vile vile tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.